Chakula ndugu yangu ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau tukakosa, si kwamba wewe ni tajiri tu kwamba utaweza kula chochote, mara kama kuna vita mfano uko mahali vita, mabomu, huwezi kwenda chakula. Kuna wengine wameanza kula mpaka ngozi za nyama hivi aliyokufa, walikuwa wakikatakata vipande vipande ndio kula, na pesa wanazo, kaenda sokoni hakuna cha kununua, maduka hayafunguliki. Huko wenzetu mpaka leo hivi mabomu yateremka na nini, hawawezi. Maji ndio moja. Mfalme bilionea akaambiwa, leo wewe ukapatikana mahali shambani kwenye mashamba umekosa maji kabisa, ni kufa ama nini? Kuna mtu amekuja kukuuzia glasi moja ya maji kwa nusu ya mali yako, utanunua? Sema lazima ni kufa na kununua nusu ya mali yako. Una bilioni 5 wewe, akwambie hili glasi ya maji moja wewe kusurvive ni bilioni 2.5, utainunua ama ununue? Sasa lazima kununua. Sema kale udhaifu wako wewe mwanadamu, ushainunua kwa nusu ya mali yako, umemaliza kunywa, waanza kusikia mikojo sasa. Ikiwa mikojo hayakutoki, waambiwa nusu ya mali yako mikojo yatakutoka, utanunua? Sema lazima ninunue, nikufa sasa. Sema basi mimi mwanadamu nimejua kwamba mimi maisha yangu yote na mali yangu na kiburi zangu ni glasi ya maji na mkojo peke yake. Hayo mali unayoona, lakini kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, mkojo peke yake ndugu yangu ya kukumbusha kwamba wewe ni mja dhaifu. Pengine kuna nguvu zako zote, choo kiko mbali, utajikojolea na nguvu zako na masuti, na wewe ni president, unchelewa tu kufika pale chooni. Ama unkuwa ni president, ni mtu mzima umezeeka, mkojo utatoka bila wewe control. Ama umepata tu maradhi kidogo, diarrhea, una nguvu, wajisikia, wakimbia chooni, unajiharia ndugu yangu, na wewe na kiburi zako zote. Mwanadamu ni dhaifu, khuliqa al-insanu dhaifa. Mwanadamu lazima akumbuke kwamba yeye ni dhaifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ndiyo mafukara mnayohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kibri zote hazikupeleki popote. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, mwenye cheo, mwenye kuwa utajiri, mwenye kuwa anacho hahitaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuhimidiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.